Tafundisha somo la uinjilisti na sidhani kama utajuta kuwepo katika hili kambi. Hautajuta, na pesa zako utakazokuwa unazitumia kununua masomo hautazijutia pia, kwa sababu walimu watakapokuja watakuja na masomo. Haleluya, ambayo utalazimika kuyanunua uende ukiyasoma huko nyumbani. Mimi sijaleta masomo hayo, nina hii ya kwangu tu, lakini ukiona inakufaa tutatafuta mtu mmoja hapa katoe kopi, alafu atakuuzia. Haleluya, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Nasema tena, ubarikiwe sana. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Efeso 4:11.
Waefeso 4 mstari wa 11, Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji,
na wengine kuwa wachungaji Na walimu.
na walimu.
Kwa kusudi gani?
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mwili wa Kristo ni kanisa, hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Haleluya. Ninapapenda sana hapo panaposema ametoa wengine, anataja kada mbalimbali mahali pale. Amen. Ametoa wengine, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii. Hebu manabii simameni mlioko hapa. Hatuna. Hebu walimu simameni mlioko hapa. Hatuna. Ongereni sana. Haleluya. Hebu mitume mlioko hapa simameni. Hatuna. Lakini Bible inasema ametoa wengine kuwa mitume, ametoa wengine kuwa manabii, ametoa wengine kuwa walimu, ametoa wengine kuwa wainjilisti. Mimi sasa nasimama na hiyo ya uinjilisti. Ninaipenda hiyo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ninaipenda. Piga piga bega la mtu, sema hiyo anaipenda pastor. Yes, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ametoa wengine kuwa wainjilisti. Piga piga bega lake, mwambie uwe mwinjilisti. Yaani hakika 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 ninakuambukiza hiki kitu kianze kuingia ndani mwako hata sasa. Uwe mwinjilisti, uwe mwinjilisti, uwe mwinjilisti, uwe mwinjilisti hapa. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa nikimsikiliza mkurugenzi wetu na mwalimu aliyepita akiusomasoma ule mwongozo. Ule mwongozo nikikaa kuusikiliza namna hii naona umeundwa kiinjilisti injilisti. Haleluya. Yaani naona umetengenezwa kiinjilisti injilisti. Amen. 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 Alafu nikikutazama macho yako naona umekaa kiinjilisti injilisti. Yaani nikikutazama kule ulikotoka naona umekaa kiinjilisti injilisti. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Jamani, ni kweli sio kweli? Sema mimi nimekaa kiinjilisti injilisti. Shetani lazima apigwe. Haleluya. Haleluya. Basi kama unafurahia hiyo, gonga gonga mikono kwa watu wawili watatu, piga piga bega lao watu wawili watatu. Kama hiyo unaifurahia, hiyo ni nzuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mahali pengine maandiko yanasema wale watu waliopindua ulimwengu wamefika na huku nako.
Piga piga bega lake, mwambie tumefika tayari. Mwambie tumefika tayari. Oh, si ni sawa eh? Si ni sawa? Ah. Hiyo ni tamu. Hiyo ni tamu. Hiyo ni tamu. Tunazo shuhuda nyingi sana ambazo tungeweza kukushuhudia zinazotokana na jambo hili mwinjilisti. Na kwa kusema ukweli, kwa sababu tumekuleta hapa tukufundishe, acha tufundishe. Si ni sawa? Neno mwinjilisti maana yake nini? Neno mwinjilisti, anza kuandika kwenye notes zako sasa. Neno mwinjilisti, neno mwinjilisti lina maana gani? Hili ni neno lililotafsiriwa kutoka lugha ya Kiyunani. Bwana Yesu asifiwe. Neno mwinjilisti hili ni neno lililotafsiriwa kutoka lugha ya Kiyunani. Sisi hapa ni Waswahili, si ndio? Hili ni neno lililotafsiriwa kutoka neno la Kiyunani evangelizomai, evangelizomai, evangelizomai. Hilo neno la Kiyunani ambalo maana yake ni mwinjilisti, lenye maana ya kutangaza habari, linafafanuliwa kuhubiri Injili. Lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa katika Agano Jipya, na muhusika mkuu wa jambo hilo la kuhubiri kwanza ni Mungu mwenyewe. Sawa eh? Kwanza ni nani? Nisianze kukuacha hapo. Kwanza ni Mungu mwenyewe. Msomaji wangu tafadhali, wa Galatia 3:8. Msomaji wangu tafadhali, Galatia 3:8.
Wagalatia 3 mstari wa 8, Biblia inasema, na andiko kwa vile nilivyoona tangu zamani,
Andiko kwa vile lilivyoona toka zamani,
kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Aha, asante sana. Kwa hiyo Mungu ni muhusika mkubwa wa kuhubiri Injili. Mungu ni mwinjilisti. Amen. Amen. Mungu ni mwinjilisti. Piga piga bega lake, mwambie Mungu ni mwinjilisti. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwinjilisti. Si ni sawa? Lakini mhusika mwingine anayefuatia pale ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwinjilisti. Si sawa, Mchungaji Mwanjelwa? Na Pastor Mwanjelwa, kwa kusema ukweli, nilitamani hili somo ulihubiri wewe kwa sababu ninakufahamu. Huyu baba ninamfahamu. Huyu baba ninamfahamu. Angelishikilia hili somo la uinjilisti. Haleluya! CGM! CGM!
Moto!
Sawa, ishia tu hapo. Wewe ukiwa moto na mimi nikiwa moto, hapa patawaka moto.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako, ukiwa moto nami nikiwa moto, hapa patawaka moto. Lazima pawake moto. Lazima pawake moto. Kama mapepo yako hapa hayaruhusiwi kukaa nasi. Kama mishale ya shetani inarushwa hapa, hairuhusiwi kurushwa hapa tena. Kama kuna mapepo yanatembea katika anga hili, tunayapiga marufuku by force, by power, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uko huru katika jina la Yesu. Uko huru katika jina la Yesu. Hakuna kulala, hakuna kusinzia mpaka kieleweke. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo ni muhusika wa kuhubiri Injili. Luka 20:1.
Luka 21. Luka 21. Msomaji wangu tafadhali. Ehe. Akiwafundisha watu. Ehe. Na kuhubiri habari njema. Sikiliza, napapenda hapo panaposema akiwafundisha watu na kuhubiri habari njema. Kwa hiyo Yesu ni mwanainjili. Haleluya. Yesu ni mwanainjili. Piga kelele, sema Yesu ni mwanainjili. Piga tena kelele, sema Yesu ni mwanainjili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. CGM. Yesu ni mwanainjili. Yesu ni mwanainjili. Yesu ni mwanainjili. Nasema tena, Yesu ni mwanainjili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tumeletwa hapa na mwanainjili. Kama umekuja mahali hapa, hukuletwa na mtu, umeletwa na mwanainjili Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekupa ruhusa ya kuja mahali hapa. Yeye ni mwanainjili, ni mwanainjili, amekupa neema ya kuja hapa kuhudhuria hili kongamano. Yesu mhusika wa pili, mwanainjili. Mwanainjili. Haleluya. Yesu ni mwanainjili, mwinjilisti. Mwinjilisti Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama unanielewa, punga punga mkono juu namna hii. Aha. Ndiyo. Naona mnapiga hiyo. Hiyo mimi siwezagi kupiga, lakini ni nzuri. Hebu piga tena nione. Haleluya. Sasa naomba hivi ndugu zangu, vijana wa kiume tusipige. Hebu wapige akina dada peke yao. Hebu akina dada twende. Si nimeona akina dada wanapiga ile nyingine ya kwanza. Mnaipiga? Hebu pigeni nisikie. Umeona? Umeona? Hiyo ni akina dada. Hiyo ni akina dada. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Umesikia? Muhusika wa tatu wa injili, wa kuhubiri injili. Muhusika namba 3. Muhusika namba 3. Jina la Yesu libarikiwe. Jina lake Kristo libarikiwe. Muhusika namba 3 ni mimi na wewe. Sisi ni wahusika namba 3 katika kuinena siri hii ya Kristo, habari njema kwa watu wote. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua ningependa sana kila mara kusema CGM. Hiyo napenda sana. Kwa sababu nikisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, unajua mimi ni mchungaji wa kanisa. Na Bwana asifiwe tunazitumia sana kule kanisani, kwa sababu mara nyingine kule makanisani hakuna wana CGM. Lakini kwa kweli tukija kwenye makongamano kama haya tungependa tutumie ile slogan yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. CGM! CGM! Nimeona watu wanasema amina. Anakuja huyo. Amina. Si anakuja yule ambaye amezoea hiyo. Yeye anakuja. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Piga piga bega lake, mwambie wewe ni muhusika wa kuhubiri injili. Na ukiona mtu analalalala, anasinzia, piga piga hivi kipepsi namna hii ili awe macho. Haleluya. Madam tunapomfanyia hivi usimuumize. Usifanye nini? Usimuumize. Hakuna kuzubaazubaa. Hakuna kulala. Mpaka mambo yakae sawa. Haleluya. Haleluya.
Nasema hatuna muda wa kushuhudia kila kitu mahali hapa, lakini tunatamani kukuwekezea. Safi. Hiyo kali, safi sana. Hiyo naipenda, naipenda sana hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sisi ni wahusika wa kuleta habari njema kwa watu. Na kama sisi ni wahusika, tunaweza tukaiga kwa muhusika namba 2 ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, tukaona yeye alipokuwa akiwaita watu kwenye Injili alisema nini na alisema nini. Haleluya. Nasema haleluya. Wanaonielewa haleluya. Wanaonielewa haleluya. Yes, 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 yes. Ndiyo, yes. Sawa, sawa kabisa, sawa. Vizuri sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunapotamani kujifunza kuhubiri Injili, tunaweza tukajifunza kwa Yesu. Maana Yesu anasema, haya jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo na nira yangu ni laini. Jifunzeni kwangu. Kwa hiyo sisi kama wana wa Injili tuna mahali pa kujifunza ili kupeleka neno la Mungu. Tuna mahali pa kujifunza. Yaani natamani kupaapaa ninapozungumza maneno haya. Kuna kitu kinarukaruka ndani yangu. Kuna kitu kinarukaruka ndani yangu. Ningependa kitu kirukeruke ndani yako. Ningependa kitu kirukeruke ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Sawa. Ndio. Mungu nisaidie, mimi sio mwalimu mzuri, lakini nimepewa niseme neno hili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Yesu alipotuweka tuwe wainjilisti wa kanisa la EAGT, hakutuacha hewani. Mwambie mwenzako hatujaachwa kwenye mataa. Mwambie hatujaachwa dairema. Anasema njooni mjifunze kwangu. Haleluya. Ukiona uko chumbani pako na unaona kakitu kanafurukuta huku ndani kabisa kabisa, unasikia kakitu kamoto kanawakawaka kakuhubiri, hebu jifunze kwa Yesu kwanza. Umesikia? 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 Kwa hiyo sisi vijana wa kanisa la EAGT hatujaachwa hewani, hatujaachwa solemba. Tuna mahali pa kujifunza. Jifunze kwa Yesu alafu toka. Nenda mtaani, utaona mapepo na majini yanavyolalamika. Utaona wachawi wanavyolalamika. Utaona, utaona, utaona. Utaona, utaona, utaona. Utaona, utaona, utaona. Utaona. Woo! Woo! Piga, piga bega lake, mwambie jifunze kwa Kristo. Mwambie jifunze kwa Kristo. Mwambie tena jifunze kwa Kristo. Sikia, sikia, unajua mbaya ni ile ya kukurupuka kwenda kabla hujajifunza kwa Kristo. Lakini kweli unapotaka kuwasilisha ujumbe wa Injili, jifunze kwanza kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Jina lake Yesu liinuliwe. Kwa hiyo sisi wa evangelistic. Evangelistic. Hivi nani anajua maana ya Evangelistic Assemblies of God? Definition ya neno Evangelistic Assemblies of God. Who knows it? Nani anajua hii kitu? Evangelistic Assemblies of God. Nani anaweza kusema kwa lugha yetu? Naona huyu dada kama anaweza. Hebu sema nione. Hajui. Karibu, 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 karibu. Karibu. Sema tena.
Ni mkusanyiko wa watu wa Injili.
Watu wa Injili wanaofanya nini?
Wanaohubiri.
Wanahubiri habari njema. Huyu ametoka kwa Mwakabana huyu, nafahamu matatizo yake huyu. Yaani kanisa lile la Mwakabana ni watu ambao wanatamba mitaa yote ya Semtema. Yaani Semtema ile wameipindua upside down, upside down, na Semtema imewaka moto. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muda wangu hautanitosha sana, lakini ningetamani unipe sikio lako, unisikilize ndugu yangu, unisikilize tu kwa kamda kadogo haka ambako nimepewa, unisikilize tu. Haleluya. Evangelistic Assembly of God ni kusanyiko la watu wa Mungu wanaohubiri Injili. Haleluya, haleluya. Kwa maana moja au nyingine, kama wewe ni mu-EAGT, piga piga bega lake, mwambie kama wewe ni mu-EAGT. Piga piga bega lake, mwambie kama wewe ni mu-EAGT alafu hauhubiri Injili, unatia kiwingu, unatia kiwingu. Maana wa EAGT wote kazi yao kubwa ni kuhubiri Injili. Hallelujah. Hallelujah. Are we together? Are we together? Wa EAGT wote kazi yao ni moja, kuhubiri Injili. Kiuna wayawaya pale hubiri Injili ufai kwenye hii dini ya EAGT, unatakiwa uende kule. Aende wapi asiyehubiri? Aende wapi asiyehubiri? Kama uko EAGT na hubiri Injili, pastor anasema ufai, nenda kalime alizeti, nenda kalime mtama, nenda kalime njugumawe. Lakini mu-EAGT ukishasema mimi ni mu-EAGT, nipeni cheti, mimi ni mu-EAGT, wewe ni mhubiri wa Injili. Umeona hiyo kitu? Umeona hiyo kitu? Umeona hiyo kitu? Sikia, sikia, sikia. Gonga gonga bega lake. Mwambie usikae mkao wa salasala. Gonga gonga bega lake, gonga bega lake. Gonga bega lake. Gonga bega lake, gonga bega lake. Gonga bega lake. Gonga bega lake. Alafu mwambie usikae mkao wa salasala. Aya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 . Mwambie usikae mkao wa salasala. Gonga gonga tena bega lake. Mwambie usikae mkao wa salasala. Yeah. Usilingizie kanisa la EAGT hasara kwa kutokuhubiri. Lazima uhubiri Injili. Paulo alisema ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo na wewe ni lazima uhubiri Injili. Haleluya. Ndio maana umekuja hapa tukufundishe, tukupe mbinu namna gani utakavyoanza kuhubiri Injili. Haleluya. Wangapi wanapenda kuhubiri Injili? Wangapi wanapenda kuhubiri Injili? Ya makantoria mashandara baba. Ya mama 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 mama. Wangapi wanapenda kuhubiri Injili? Wangapi wanapenda kuhubiri Injili? Ay, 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 ay. Kama ni kweli huu mkoa wetu utapinduliwa. Kama ni kweli huu mkoa wetu utasalenda. Kama ni kweli hii Iringa lazima ikubali. Kama ni kweli, kama ni kweli Iringa yetu itatikisika. Aya kama shakantoria bashi. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. Kuna jukwaa la Injili liko pale. Nililiona mahali. Yes, kuna jukwaa pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sijui kama tutapata fursa hiyo. Haleluya. Haleluya. Ni lazima tuhubiri Injili. Maana Paulo anasema ni ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo musika ni Mungu. Musika ni Yesu Kristo. Musika ni sisi ambao tuko mahali hapa. Sema amen.
Sema amen. Sema amen. Kwa nini tufanye uinjilisti? Mwambie, muulize mwenzako, kwa nini tuhubiri? Kwa nini tufanye uinjilisti? Kwa nini tuhubiri au kwa nini tufanye uinjilisti? Unajua Mungu mara chache tu anaweza akawatumia wazee vikongwe kutimiza mambo yake. Lakini sikia nikwambie, mara kadhaa Mungu hutumia vijana kama wewe. Umesikia? Umesikia? Narudia tena. Ni mara chache Mungu kuwatumia vikongwe. Lakini kwa kusema ukweli, hebu mwambie mwenzako, kwa kusema ukweli, Mungu hutumia vijana kama wewe. Tazame uso wake. Yuko tayari kutumiwa na Kristo kweli? Unavyomwangalia, unaona kweli yuko tayari kutumiwa na Kristo? Unavyomtazama, unaona kweli huyo kaka na dada yuko tayari kutumiwa na Kristo? Eh? Amina. Anakuja. Woo! Haleluya! Kama tutakubali kutumiwa na Kristo, vijiji vyetu vitapinduliwa, miji yetu itapinduliwa, wagonjwa watapona, wafu watafufuka, wafu watafufuka, wafu watafufuka. Ndio. Mwambie huyo dada inawezekana. Haleluya. Kama kuna mtu ana uwezo wa kusimamisha jua hapa au kusimamisha masaa yasiende, ajitokelezee. Hebu wote tuseme amina. Amina. Anakuja. Anakuja mtu wa aina hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huyu Yesu Kristo, hebu tuone sababu chache kwa nini tuhubiri Injili. Tuone sababu chache. Na nimesema Mungu anapenda kutumia vijana kama wewe. Unaona Daudi alipoitwa na Mungu, kisoma katika historia ya maisha yake, alikuwa na umri gani? Umri gani? 17 years old. Bwana Yesu asifiwe. Miaka karibu 10 na ngapi? Na Samueli je? Samueli? Samueli umri gani? Tangu utoto wake. Tangu alipelekwa wapi? Akatumika tangu utoto mpaka kumaliza kwake. Kwa hiyo Mungu anapenda kutumia watu gani? Vijana, vijana. Piga kelele, mwambie mwenzako, kijana ni asset ya kanisa la EAGT. Kijana ni nguvu kazi ya kanisa la EAGT. Yaani tabu tu iko pale ambapo kijana hajitambui. Lakini kwa kusema ukweli, kijana ni asset ya EAGT. Kijana ni hazina ya EAGT. Kijana ni baraka ya EAGT. Kijana ni afya ya EAGT. Kijana, kijana, kijana. Kijana ni nguzo ya EAGT. Ili kanisa linaga mchezo eti. Ili kanisa ambalo tumo ndani yake alinaga mchezo. Haleluya.
Na ndio maana wachungaji, niwaambie kitu ambacho mimi nimekiona kwenye huduma yangu. Kuna vijana au kuna watu wa ovyo kabisa ambao tunawafukuza kwenye makanisa yetu kwamba imani imekushinda wewe, ondoka, hatukutaki sisi hapa, tunawatupa. Lakini wakienda kule haraka sana wanapokelewa, haraka sana wanawekwa kuwa viongozi. Umewahi kuona hicho kitu? Ni kwa nini inafanyika hiyo? Ni kwa sababu Tanzania inajua kwamba kanisa la EAGT limeweka vitu vya nguvu kwa watu wake. Kwa hiyo hili kanisa sio kanisa la mchezo. Umesikia? Umesikia? Na ndio maana hata ukiingia kwenye mitandao ukafanya research kwamba moja ya makanisa makubwa sana hapa Tanzania EAGT haiwezi kuachwa kutaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. CGM, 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 CGM. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sisi ni asset ya kanisa. Sisi ni hazina ya kanisa. Nimemsikiliza sana makamu mkuu na ni mkurugenzi wetu hapa alipokuwa akitufundisha, amezungumza mambo mengi sana. Lakini moja ya jambo zuri kabisa alilolizungumza mtumishi wa Mungu huyu alienda kukaa, amesema CGM ni kama incubator inayozalisha vifaranga vya kuku. Nataka niungane na wewe kabisa, mkurugenzi wetu wa jimbo, naungana na wewe kabisa kwamba CGM ni kizazi kinachotoa watumishi, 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 watumishi. Watakaotufundisha hapa wiki hili, wiki hili. Sema watakaotufunza hapa wiki hili. Wengine ni maaskofu, lakini wamezaliwa kutoka kwenye CGM. Mtawaona, mtawaona. Haleluya. Mtafanya nini? Mtawaona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Achilia hiyo, kuna wengine hawatakuja hapa, lakini tunawajua kwa majina yao. Daktari Brown Abel Mwakipesile, askofu mkuu wa kanisa la Evangelistic Assembly of God Tanzania, ni mwana CGM damdam. Mwana CGM damdam. Siku zile ilikuwa inaitwa CAs, maana yake Christ Ambassadors. Bwana Yesu asifiwe. Christ Ambassadors. Yeye ni mjumbe wa Kristo kweli kweli, lakini ndiye askofu mkuu, ndo topu, yuko kabisa pale juu kwenye viongozi wakuu waandamizi wa hili kanisa. Yeye yuko pale juu. Haleluya. Ninawafahamu watumishi wa Mungu mbalimbali na wajua kwa majina yao, nitaje wa mbali sana. Mtumishi mmoja yuko Mwanza anaitwa Gecha, ni askofu wa lile jimbo la Mwanza. Kama sio askofu wa jimbo ni askofu wa kanda, lakini ni mwana CGM kabisa. Haleluya. Askofu Adamson Mwakatumbula, askofu wa kanda jimbo la Rukwa, ni mwana CGM, ametoka kwenye idara. Wengi wengi wengi, ningetaja majina yao kabisa nisingemaliza. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba idara hii ya CGM, ndugu zangu, ni idara inayozalisha watumishi wakubwa walioshika nyadhifa kubwa za uongozi katika kanisa letu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Joshua Wawa, yule makamu wa askofu wetu mkuu, yule wa Sengerema, ni CGM damdam, ni zao, ni matunda ya CGM. Piga piga bega la mtu, mwambie usizalau hii idara. Ninaposema piga piga bega lake, hebu chukua hicho kitendo, piga piga bega lake. Vinginevyo usipokubali kupiga bega lake, nitakuja mimi hapa nitakupiga mwenyewe bega lake, na nikikupiga mimi bega lake huenda ukaanguka chini, kwa sababu nikiwa madhabahuni pale hakika nina nguvu, nimejaa tele. Haleluya, haleluya. Usingoja nije nikupige mimi, nitakuja na ngumi kubwa. Nikija na ngumi kubwa hutanyenyuka. Haleluya. Umesikia? Kwa nikisema piga piga bega lake, maana hiyo inakuja na Roho Mtakatifu pia. Unapiga piga namna hii. Haleluya. Madam tusimuumize huyo kaka. Madam simuumize huyo dada. Amina. Amina. Haleluya. CGM! CGM! Asante. Asante. Sifahamu sana vijiji vyetu vya mkoa wa Iringa. Nitaje tu kimoja ambacho nitataja tu. Haya, ninyi mliotoka Image. Hizi Image na zenyewe nasikiaga ziko nyingi. Image, simameni Image. Oh yes, pale Image. Wamesimama pale Image. Mpaka namba 8 ipo. Umesikia? Sasa sikia nikuulize Image. Image, pale kanisani mnapotoka, washirika wako wangapi? Washirika wa kanisa 30 na watoto 20. Kanisa limeanza lini? Muda kama miaka mingapi? Kama 15, 20, shilingi ngapi? Ni aibu kanisa kuwa na watu 20 wakati wana CGM tuko pale. Haleluya. Sisemei wale wa Image, nasema tu kwa kila moja hapa. Hebu wale mliotoka Mji Mpya simameni nione. Wale wa Mji Mpya simameni. Ehe. Ehe. Wa Mji Mpya hao. Jamani. Hapo kanisani kwenu mko wangapi? Washirika wako wangapi? 180. Kanisa limeanza lini? Kaa chini. Ni aibu kwa kanisa kuwa na watu 180 wakati wana CGM mpo. Maana kazi ya CGM ni kuleta watu kwa Yesu. Jamani, ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Haya, Kitwilu simameni, mko wangapi? Wewe wa Kitwilu nakufahamu, hebu simama na wenzako, simama na wenzako. Simama na wenzako. Haya, semeni mko wangapi pale, idadi ya washirika? Wangapi? Kama 200 au 300 au 150. Ni aibu kanisa kuwa na watu 300 au 150. Kwani limejengwa lini pale? Pale pameanza muda mrefu. Kwa hiyo ni aibu, hiyo idadi bado ni ndogo. Umesikia? Umesikia? Na ni nini ninachotaka kumaanisha? Hebu watu wa Frelimo simameni, nataka kuwaona. Frelimo hapa tulipo Betheli. Betheli, Betheli. Hebu simameni. Hampo. Hayuko mmoja tu pale. Alafu ni aibu wana Betheli kutokuwepo kwenye kambi linalofanyikia kwenye himaya yao. Ni aibu. Hebu sema ni aibu. Haya, mwana Betheli, mko wangapi hapa washirika? Mko wangapi? Mko hai? Bwana Yesu asifiwe. Kama mko 300, kama mko 400, kama mko 700, kama mko 800, ni aibu. Umesikia? Ni aibu, kwa sababu kazi ya idara ya CGM ni kuleta watu kwa Yesu. Ni kuleta watu kwa Yesu. Ni kuhubiri injili iliyo hai.
Injili aliyotuachia Yesu Kristo. Hiyo ndiyo kazi ya wana CGM popote pale walipo, kanisa lolote mnakotoka, kazi yenu wana CGM ni kuleta watu kwa Yesu. Piga piga bega lake, sema kazi yako ni kuleta watu kwa Yesu. Piga piga bega lake, sema kazi yako ni kuleta watu kwa Yesu. Fahari ya mfalme ni wingi wa watu wake. Fahari ya mfalme ni wingi wa watu wake. Kama hapo kanisani mko 30 au mko 50 au mko 500, hapana, hizo data tunazifuta. Tunataka maelfu ya watu. Tunataka makundi ya watu. Tunataka makundi ya watu. Inawezekana kuwaleta wengi kwa Kristo. Piga kelele, sema inawezekana kuwaleta wengi kwa Yesu. Piga kelele tena, sema inawezekana kuwaleta wengi kwa Yesu. Ndiyo, kwa sababu tukiisha kuiga Yesu alikuwa na injili ya namna gani, tutatumia zile kanuni na tutaziapply huko na tutaona watu wakiokoka. Tutawaleta kwa Yesu. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja. Sababu saba, sababu saba. Kwa nini tuhubiri injili? Sababu saba. Sababu ya kwanza, Yesu alikuwa mleta roho. Alikuwa mleta watu kwa Yesu. Yesu alikuwa mleta roho. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa mleta roho, na sisi tulete roho kwa Kristo. Umesikia? Kwa sababu huko kuna watu waliochoka. Huko kuna watu walioonewa. Huko kuna watu ambao kwa kweli wanajuta kuishi duniani. Wamechoka. Kwa hiyo kama Kristo alikuwa mleta roho kwa Yesu Kristo, na sisi pia tunatakiwa tubebe jukumu hilo, kuwaleta waliochoshwa na dhambi, waliochoshwa na dunia, waliochoshwa na ulevi, tuwaingize katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Timotheo wa kwanza 1:15, Luka 17:10. Timotheo wa kwanza 1:15 na Luka 17:10. Tafadhali msomaji wangu.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15.
15. 15, twende.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Luka 17:10. 17:10. Luka 17:10. Tu watumwa wasio na faida. Uwezekano wa kufanya mapenzi ya Mungu upo. Haleluya. Uwezekano wa kuwaleta maelfu kwa Yesu upo. Haleluya. Uwezekano wa kuleta wenye dhambi kwa Yesu upo. Wangapi wanakubali? Wangapi wanakubali? Twende tukafanye. Haleluya. Umewahi kumwona simba mwenye njaa? Umewahi kumwona simba mwenye njaa? Iko hivi, simba mwenye njaa akiona digidigi au swala au mnyama yeyote, Kaka, inakuwaje? Simba mwenye njaa. Yaani CGM ni kama simba mwenye njaa. Umesikia? Kwa hiyo simba mwenye njaa akiona swala, akiona digidigi, akiona twiga, akiona pundamilia, atakufa naye. Haleluya. Iwe isiwe, atamkamata yule mnyama na atakula nyama yake. Mwana CGM akiona mwenye dhambi, inakuwaje pale?
Inakuwaje pale? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya kwanza. Yesu alikuwa mleta roho. Sababu ya pili, mavuno ni mengi sana. Mavuno ni mengi sana. Unajua, nimekuwa nikiwaambia hata viongozi wangu hawa, wakati mwingine nikipata nafasi ya dakika moja nawaambia hata ninyi. Jana pia nilipopewa nafasi ya kuwasalimu nililisema jambo hili kwamba wale ndugu zetu waliobaki kule nyumbani tuwapigie simu, tuwaandikie message, tuambie waje mahali hapa, mahali penye kambi pamenoga. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefanya hivyo? Ehe, sawa. Mlipofanya wamekuja? Wanasema wanakuja. Na wewe pale nimeona umenyosha, wanasemaje? Wamekuja. Pale niliona mkono, wanasemaje? Hii CGM jamani, hii CGM. Yaani mtu anapoileti down CGM, hakika mimi siwezi kujisikia vizuri kwa sababu hii CGM ni idara mama kwenye makanisa yetu haya EAGT. CGM ni idara kubwa, ni idara kongwe. Umesikia? Ilitakiwa tuwe tumejaa hapa na kufurika na speakers ziwe zimefungwa nje. Umesikia? Kwa nini wanawake wakikusanya watu wao? Nani amewahi kwenda makongamano ya wanawake? Nani amewahi kwenda makongamano ya wanawake? Nani amewahi kuingia mwaka wowote? Pale naona ile mikono. Wewe dada wa Kitwilu, hebu tuambie kule kwa wanawake watu mafuriko yanakuwaje? Peleka maiki pale, peleka maiki pale, eh? Hebu sema mafuriko yale ya wanawake yanakuwaje?
Ni makubwa sana, sio kama hivi.
Eh?
Ni makubwa sana.
Makubwa sana. Kwa nini hapa isiwe kubwa sana? Kwa sababu acha nikwambie, idara zilizokongwe katika kanisa hili ni idara ya wanawake na idara ya CGM. Hizi idara zinachuana hivi, zinachuana hivi. CGM inazalisha watumishi, lakini wanawake wanafunza. Yaani wanafundisha, sio wanafunza wale wa kutafuna. Wanawake wanafundisha. Sisi tunatayarisha watumishi watakao kwenda kufyeka misitu. Haleluya. Sisi tunatayarisha. Kwa hiyo hii idara inapoleta wajumbe wachache, nilikuwa namsikia mkurugenzi wetu anasema tuko wajumbe sasa hivi 190. Hiyo idadi bado haitakiwi, ni ndogo. Umesikia? Hiyo bado ni ndogo, kwa sababu idara ya vijana ndiyo idara inayotegemewa katika kanisa hili. Uelewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sababu ya ngapi inayosema mavuno ni? Andiko hilo ni Mathayo 9:37 na Yohana 4:35. Mathayo 9:37 na Yohana 4:35. Kwa ajili ya muda utajisomea baadaye, lakini acha tukimbie twende mbele kidogo. Sababu namba 3, watendakazi ni wachache. Hiyo sababu namba 3, watendakazi ni wachache. Ndio maana imetulazimu, imetupasa sana kuhubiri neno la Mungu kila wakati, kama sio kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. CGM. Watendakazi ni, ndio maana imetupasa kufanya nini? Kuhubiri kila wakati na kama sio kila siku. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunataka makanisa yetu yafurike watu. Kama kweli tutafanya vizuri, kama kweli tutaingia mitaani, kama kweli tutafanya mikutano ya Injili, kama kweli hatutanyamaza. Umesikia? Yeremia 41 mstari wa 47 mstari wa 7. Hebu soma huo. Huo haukuwa kwenye notice zangu lakini umenijia hapa. Hebu tuusome huo mstari. 47 Yeremia mstari wa 7. Soma. Soma msomaji wangu. Yeremia 47 mstari wa 7.
Yeremia 47 mstari wa 7, Biblia inasema, utawezaje kutulia?
Utawezaje kutulia?
Ikiwa Bwana amekupa agizo.
Ikiwa Bwana amekupa agizo, piga piga bega lake, mwambie utawezaje kutulia? Yaani kwa maana moja au nyingine kutulia ni makosa. Mwana CGM mnaponyamaza uko pale kanisani tu umenyamaza uko pale, hiyo ni makosa na hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Hebu paza sauti, sema hiyo ni dhambi. Yaani unatulia kweli, unatulia kweli, unatulia uko kanisani, unatulia. Mchungaji wako anataka washirika, alafu wewe unatulia uko pale kanisani, unatesa huyo mchungaji, unatesa huyo mtumishi wa Bwana. Kwa nini unatulia? Maana Yeremia anasema utawezaje kutulia kama Bwana ameweka agizo ndani yako? Hebu nataka wale ambao Bwana amewawekea agizo wasimame juu, nataka kuwaona. Yes, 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 yes. Ukiwa umesimama hivyo, ukiwa umesimama hivyo, gonga gonga bega lake, mwambie utawezaje kutulia. Mwambie utawezaje kutulia. Sisikii sauti zenu jamani. Mwambie utawezaje kutulia ikiwa Bwana ameweka agizo ndani yako. Kwa maana moja au nyingine usitulie, mwambie usitulie. Mwambie usinyamaze. Aya, kaa chini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kutulia ni makosa. Kutulia ni udhaifu wa wana CGM. Kutulia sio sawa. Kutulia hakuleti tija. Lakini kusema sema habari za Yesu. Hebu sema kusema sema habari za Yesu. Sema tena, kusema sema habari za Yesu. Sikiliza, acha nikwambie kitu. Hata kama huoni muujiza wote unatendeka, unaposema habari za Yesu, wewe sema sema tu. Wewe sema sema tu. Umesikia? Umesikia? Haleluya! Ile kusema sema tu, siku usiyojua Bwana atatenda muujiza. Bwana atatenda muujiza. Bwana atatenda muujiza. Atatenda muujiza. Bwana atatenda muujiza. Wewe cha msingi sema sema tu habari za Yesu. Piga piga bega lake, mwambie sema sema tu habari za Yesu. Piga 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 piga. Sema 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 tu. Mwambie sema sema tu. Jamani, sisikii sauti zenu. Mwambie sema sema tu. Asa hapa ndo wategezi sana, sisikii sauti zao. Sema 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 tu. Kwa sababu anayetenda miujiza kwani ni wewe? Si ni Yesu? Kwa hiyo wewe sema sema tu. Ukisema sema tu. Yaani ukisema sema tu. Itakuwa jioni ama asubuhi mimi sijui. Itakuwa mchana au alfajiri mimi sijui. Itakuwa wakati wa giza ama wakati wa nuru mimi sijui, lakini hakika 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 Mungu atatenda muujiza. 2017 nilikuwa nikifundisha kambi la CGM kama hivi ninavyofundisha hapa. Hivi kama hivi ninavyofundisha. Na kulikuwa na bwana mmoja kule Mbinga, kule Mbinga. Wewe uliza watu wa Mbinga, Mbinga kule, wewe uliza. Bwana mmoja ni kiwete, ni kiwete. Yaani kiwete jamani, ametoka Mbinga vijijini. Nikifundisha habari za Yesu Kristo kama ninavyofundisha hapa, nasema sema tu habari za Yesu na sijui Yesu atafanya nini. Yule jamaa kiwete, nikashangaa huku ndani Roho Mtakatifu amekasirika. Yaani kashangaa Roho Mtakatifu amekasirika na sijui jinsi ilivyokuwa. Nilishangaa tu nimeruka na kumwendea yule kiwete, nikasema simama juu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Akasimama. Alikuwa anatembelea magongo. Haleluya. Akasimama bila magongo. Hebu sema bila magongo.
Na bila kidonge cha hospital, lakini kwa imani katika jina la Yesu akasimama. Akamwambia tembea mpaka madhabahuni. Hebu tembea, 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 tembea. Anaogopa kwenda kule. Tembea. Basi, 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 basi. Ni muujiza ambao kwenye huduma yangu siwezi kuusahau. Lakini sikuwa nimepanga kwamba Bwana amwinue kiwete, na sikuwa nimewaza kwamba Yesu amwinue kiwete. Mimi nilikuwa nasema sema tu habari za Yesu, nasema sema tu. Kwa hiyo nakuambukiza na wewe, sema sema tu, sema sema tu habari za Yesu. Utashangaa mambo yanakuwa bambam, mambo yanakuwa bambam. Sema sema tu habari za Yesu, sema wala usinyamaze. Sema sema habari za Yesu. Piga piga bega lake, mwambie sema sema habari za Yesu, sema sema habari za Yesu. Wale walio tayari kusema sema, nione mikono yao. Sema sema tu habari za Yesu. Sema tu habari za Yesu. Sema tu kama mjinga wewe, sema sema tu. Usijali watu wanakunenea nini, wewe sema sema tu. Wewe sema sema tu. Kama umejifunza kuhubiri kutoka kwa Yesu, sema sema tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akasimama yule kiwete wa watu. Haleluya. Mimi nilikuwa sina simu wakati huo. Na kasimu tu kadogo kadogo kale katochi. Waliokuwa na simu siku hizo wakampiga picha. Wakapiga picha. Hebu sema wakapiga picha. Alafu wakaposti kwenye mitandao ya kijamii, wakasema katika kambi la Mbinga Bwana ametenda muujiza huu, huyu ndugu amesimama kwa miguu yake baada ya kusikia Injili. Usimame katika jina la Yesu. Usimame na wewe katika jina la Yesu. Inawezekana umekuwa kilema, umenyamaza, usemisemi habari za Yesu. Usemeseme sasa habari za Yesu. Huo uwete uondoke, hiyo ulemavu uondoke, hiyo hali ya kunyamaza, kutokusema sema iondoke, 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 iondoke. Sema sema habari za Yesu Kristo. Wale jamaa walipoposti, hafu watu wakajibu, akasema haiwezekani bwana, kama kweli amesimama basi aje Muhimbili kupimwa. Umesikia? Mimi sikuvunjwa moyo na hizo komenti zao. Kesho yake niliporudi tena kwa kipindi, nikamwambia yule ndugu aliyesimama jana akiwa na magongo yake ameachia, asimame tena. Akasimama tena. Haleluya. Nikasema tumpe sadaka ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemponya. Na tulimpa sadaka nyingi. Mungu alimponya. Sema sema habari za Yesu. Yule mwanamke aliyefungwa na majini, majini yatamwacha katika jina la Yesu, kwa sababu unasema sema habari za Yesu. Yule mwanaume ambaye ameruka kichaa, amekuwa mento, akili zitarudi mahali pake kwa sababu unasema sema habari za Yesu. Piga piga bega la mtu hapa, sema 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 tu habari za Yesu. Wangapi wanasikia sikia kusema sema? Lakini hebu muulize mwenzako swali, mwambie kwa nini watu siku hizi hawasemi semi? Akupe majibu. Mwambie kwa nini watu siku hizi hawasemi semi. Makuhani Watu siku hizi wamenyamaza, hawasemisemi, lakini naamsha nia yako. Nimeletwa hapa niamshe nia yako. Anza kusema sema sasa habari za Yesu. Kusema sema kuna miujiza tele. Glory be to God. Sema sema tu. Sema sema tu. Kwa nini watu hawasemisemi? Kwa nini watu hawasemisemi? Watu hawasemisemi. Watu hawasemisemi. Kwa nini hawasemisemi? Kwa nini watu hawasemisemi? Yesu wetu ainuliwe. CGM. CGM. CGM! Unajua watu hawasemisemi kwa sababu wanaogopa. Yaani wengi wa watu wa Mungu wako kanisani, wengi wa vijana idara wana CGM hawasemisemi kwa sababu ndani mwao wanaogopa. Piga kelele, sema wanaogopa. Lakini tungejifunza kwa wenzetu waliotutangulia. Wenzetu walio tu. Haleluya. Kwa mfano nani? Tumchukue tu mtu mmoja anaitwa Anania. Huyu Anania, huyu mwinjilisti huyu. Not Anania, Filipo. Haleluya. Tumchukue huyo Filipo mhubiri wa Injili. Haleluya. Hebu tujifunze kwake Filipo mhubiri wa Injili, ambaye ndani mwake alikuwa hana chembe ya kuogopa ogopa. Umesikia? Ile dhiki ilipotukia pale Yerusalemu na watu wakaanza kutawanyika kwenda huku na huku na huku na huku, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, huyu Filipo yeye alitelemkia mji wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka kwamba kule alikuwa ni mgeni. Kwa hiyo alipofika Samaria alianza kusema sema habari za Kristo bila kuogopa. Umesikia? Mwambie mwenzako umesikia. Upulike emu yangu, upulike. Mwanjelwa, upulike. Haleluya. Sisi si wa hapa, lazima tuongee na cha hapa pia. Amina. Mwambie mwenzako upulike. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na wewe umekuja? Ah, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Yesu ainuliwe. Nasema Yesu ainuliwe. CGM! CGM! Basi basi basi, naomba uketi. Yaani kwa kweli nataka ukirudi kule hii CGM ikaendelee kuwa moto, ikaendelee kuwa moto, moto, moto tena, moto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwani nini kilitokea wakati Filipo alikuwa anahubiri kule Samaria? Watu wengi waliokoka. Tunasoma hiyo katika sura ya 8 ya kitabu cha Matendo. Kwa hiyo watu wengi waliokoka. Watu wengi walifanyaje? Mpaka na mchawi Concord, mchawi mashuhuri aliyekuwa anaitwa Simoni, aliyewashangaza watu kwa uchawi wake, akijitangaza ya kwamba yeye ni Mungu, hakuna mtu wa kumshinda wala kumuweza. Simoni mwenyewe alikubali kutupa uchawi wake. Alitupa uchawi wake kwa sababu amesikia Amesikia Filipo akisema sema habari za Yesu wa Nazareti aliye hai, aliye hai. Kwa hiyo wana CGM, hebu tusemeseme habari za Yesu Kristo. Yaani sifundishi tu nikuache hapa, natamani ujazwe na kamoyo kakusema sema habari za Yesu. Umesikia? Usemeseme habari za Yesu. Mimi pia nimeokoka ningali kijana miaka 17. Umesikia? Nimewahi kuishi hapo Makorongoni nikiwa kijana. Na kwa kweli nilikuwa na kihoni speaker fulani kwa nakifunga pale mtaani. Kwenye nyumba ile ninakaa hapo Makorongoni hapo. Kila siku nafunga ile honi speaker na ninawaambia watu wa mtaa wa Makorongoni, mrudieni Yesu. Haleluya. Mrudieni nani? Yesu Kristo. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja miaka ile akanikuta ninafanya ile huduma. Anaitwa Obed Mwanjala. Akaja kwa mchungaji wangu mlezi akasema, ninataka vijana kama kijana wako fulani. Ananitaja mimi jina. Bwana Yesu asifiwe. Piga piga bega la mtu mwambie sema sema habari za Yesu. Yaani nikisema piga piga bega la mtu, wengine wanapiga hivi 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 na kakidole hivi. Anapiga na kakidole hivi. Hivi kakidole hivi atasikia kweli huyu? Huyu mdada anayepigwa na kakidole hivi atasikia? Piga piga bega la mtu. Basi natosha. Tena kama mmetoka kanisa moja ukigundua huyo ni mzembe, shindilia kabisa kabisa ngumi. Akaja mchungaji mwingine tena kutoka Songea akanikuta nafanya hiyo huduma. Tulimpokea mji huu. Alianzisha kanisa pale Mtwivila. Aliponiona akaja kwa mchungaji wangu miaka hiyo akasema, naomba huyu kijana anisapoti kazi pale Mtwivila. Mchungaji akanipa, akampa huyo mtu kama kumwazima kijana wake. Nikaazimwa, nikawa chombo cha kuazimwa. Hebu sema chombo cha kuazimwa. Haleluya! Sema sema mpaka uwe chombo cha kuazimwa. Umeona? Sema sema mpaka uwe chombo cha kuazimwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tukafanya kazi ya Mungu pale Mtwivila, na ilipofika mahali ikaanza kuonekana vizuri, mchungaji akamwambia nirudishie kijana wangu. Kwa hivyo nikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini point yangu hapo ni ipi? Sema sema habari za Yesu mpaka ulimwengu ukuchukie ama ulimwengu ukupende. Umesikia? Sema sema habari za Yesu. Kwa sababu kati ya zile sababu 7 tumetaja ngapi? Tumetaja 3. Lakini kwa nini watu hawasemisemi? Wanaogopa. Filipo hakuogopa chochote. Pengine yule mchawi wa Samaria angeliweza kumkausha kwa dakika moja. Lakini Filipo hakuogopa uchawi wa yule Simoni wa Samaria. Aliendelea kusema sema habari za Yesu mpaka yule mchawi aliposarenda kwa Yesu Kristo. Hebu sema sema mpaka watu wasarende. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati mwingine tengeneza orodha kama hii hapa, nimekuwekea hapa kwenye notes. Kama utaipata hii notes ni vizuri, lakini tengeneza orodha kama hii hapa. Mimi hapo nimeweka majina 30. Hapo nimekusudia kwamba haya majina 30 hakika nitayaombea na hakika nitayafikia na hakika nitasema na kila mmoja niliyemweka kwenye hii peji. Haleluya.
Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya uinjilisti wa hivi, wa kuweka orodha ya watu utakaowafikia kwenye mji wako, kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako, kwenye sehemu yako unayoishi. Haleluya. Weka orodha. Sisemi kwamba iwe na watu 30 kama hii ya kwangu. Unaweza ukaweka orodha ya watu 5. Ukadili nao katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaweka orodha ya watu 10, unaweza ukaweka orodha ya watu 15, ukadili nao hao, ukawa unatamka katika ulimwengu wa roho, unatamka, unamwomba Mungu, na baadaye unakwenda kukutana nao, unapanda neno la Mungu ndani yao. Hakika nakwambia, ukisema sema kila mara, wale watu watasarenda kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Piga piga bega lake, mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Hata hivyo kuogopa ni ujinga, kwa sababu umembeba mfalme wa wafalme. Yaani umembeba mfalme wa wafalme, huna sababu yoyote ya kuogopa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hauna sababu yoyote ya kuogopa. Tuliye naye ndani mwetu ni mkuu. Umesikia? Sababu inayofuata ya ngapi? Inasema ni agizo kuu kuliko yote. Hizo nazitaja sababu 7 kwa nini tusemeseme au kwa nini tuhubiri habari za Yesu. Ni agizo kuu kuliko yote. Ni kweli Yesu ametuagiza mambo mengi katika neno lake, lakini hii agizo ya kuleta wengine kwa Yesu, hili jukumu la kuleta wengine kwa Yesu ni jukumu ambalo tumeagizwa, ni agizo kuu kuliko mengine yote. Chukua maandiko hayo, Marko 16:12, Timotheo wa kwanza 1:9, Mathayo 5:16 na Luka 14:23. Nikirudia, Marko 16:12, Timotheo wa pili 1:9, Mathayo 5:16 na Luka 14:23. Kuna mtu nimemwacha? Kama nimekuacha, fanya mkono namna hii. Okay, narudia tena kwa ajili yako. Maandiko ya kifungu hicho, Marko 16:12, Timotheo wa pili 1:9, Mathayo 5:16, Luka 14:23. Mpaka hapo nafikiri uko kwenye level, uko sawa. Acha tusonge mbele. Na acha nikwambie, usiposema sema hapa kuna kipengele, kuna pointi nimeiweka. Usiposema sema habari za Yesu, kumbuka katika ulimwengu huu kila dakika tano, kila dakika 5 kuna mtu anakata roho. Umesikia? Kila dakika 5 kuna mtu mmoja anaiambia dunia bye bye, anakata roho. Sasa swali, hawa wanaoiambia dunia bye bye wanaondokaje? Je, wamempata Yesu Kristo? Kwa hiyo kila dakika 5 kuna mtu pale anakata roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Labda unamjua ama humjui, lakini anakata roho. Anakata roho. Hiyo itupe mzigo wa kusema sema habari za Yesu Kristo kama wana Injili, wana CGM, wana Evangelistic Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5, tusemeseme habari za Yesu. Hii hali ya kutokutimizwa kwa kurudi kwake Kristo. Hali ya kutokutimizwa kwa kurudi kwake Kristo. Unajua Kristo ametuambia hivi, hii nitaiweka sawa, inawezekana usielewe vizuri, lakini tutangulie kusoma andiko ndipo nirudie. Mathayo 24:14. Soma hiyo Mathayo. Mathayo 24:14.
Mathayo 24:14, Biblia inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lakini ule mwisho hauji. Tunaona sasa hivi vituko vingi vinajitokeza mpaka wanaume na wanaume wanaoana, kama alivyosema baba yetu askofu hapa, wanaume vijana wa kiume, kijana anaolewa kwa kijana, wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake. Tunaona vituko vingi miaka hii ya sasa, unaona ya, lakini Yesu amesema habari ya ufalme isemwe ili ule mwisho uje. Kwa hiyo kutokutimizwa kwa kurudi kwake Kristo. Umeelewa sasa hicho kitu ninachomaanisha? Umeelewa? Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matokeo ya kufanya uinjilisti. Na namba 6, tusemeseme habari za Yesu kwa sababu tutatoa hesabu mbele za Mungu. Tutatoa hesabu mbele za Mungu. Tutatoa hesabu lini? Mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna maandiko Ezekieli 3:17 na 18. Ezekieli 3:17 na 18. Haya mambo yanayotusukuma kwa nini tusemeseme au kwa nini tuhubiri injili yako 7, lakini nimeyaleta kwako mambo 6, na niende kwa kipengele hiki kinachosema aina tatu za uinjilisti alizofanya Yesu. Andika hivyo, aina tatu za uinjilisti alizofanya Yesu. Aina tatu za uinjilisti alizofanya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Aina tatu za uinjilisti aliyofanya Yesu. Aina ya kwanza, Yesu alikaribisha. Alikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nimemwacha hapa? Yesu alikaribisha. Alikuwa na injili ya kuwakaribisha watu. Umesikia? Alikaribishaje? Alisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Mathayo 11:28. Tusome pale tafadhali. Tusome pale tafadhali.
Mathayo 11:28, Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na injili ya kukaribisha watu. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Alikuwa na tabia ya kukaribisha watu. Piga piga bega la mtu, mwambie jenga tabia ya kuwakaribisha watu. Wakaribishe watu kanisani. Wakaribishe watu kanisani. Hivi mnasema au mnafanyaje? Piga kelele, sema wakaribishe watu kanisani. Mnasema au mnafanyaje? Sema wakaribishe watu kanisani. Kwa hiyo tukitoka hapa, kampeni ni moja, kukaribisha watu kanisani. Haleluya. Kwamba wanakubali ama hawakubali, lakini hiyo ndiyo kampeni, kukaribisha watu kanisani. Waambie watu kanisani kwetu pazuri. Umesikia? Waambie kuna mapambo mazuri, mhubiri wetu, mchungaji wetu anahubiri vizuri. Waambie watu wagonjwa kule wanapona, maskini wanapata fedha. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sifia kanisa lako mahali unapotoka. Hebu pasifie jinsi palivyo pazuri, pasifie mahali hapo. Haleluya, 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 haleluya. Nafidia dakika 6 nilizoibiwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi watakuwa tayari kukaribisha watu kanisani? Tunataka makanisa yetu yajae washirika, yajae waumini, yajae watu. Waleteni wa kila aina, wakaribisheni kanisani. Sifia jumbe za mchungaji. Umesikia? Umesikia? Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Najua ili andiko tulilisoma muda uliopita. Waefeso 4:11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Sikiliza, soma vizuri, kaza sauti yako. Hii ni Injili. Haleluya.
Amin.
Karibu.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Alitoa wengine kuwa mitume.
Na wengine kuwa manabii.
Na wengine kuwa manabii.
Na wengine kuwa wainjilisti.
Na wengine kuwa wainjilisti.
Na wengine kuwa wachungaji.
Na wengine kuwa wachungaji.
Na walimu.
Na walimu. Kwa kusudi gani?
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Hata kazi ya huduma itendeke.
Hata kazi ya huduma itendeke.
Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wake Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo huduma tano tunazozipata hapo kwa kitabu cha Waefeso, moja wapo ni uinjilisti. Na hii fanya uinjilisti wako pia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Ninamaanisha kwamba tumia mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe kwa watu. Tumia mitandao ya kijamii. Wakati wengine wanapotumia simu zao vibaya, lakini wewe mwevangelistiki, mwinjilisti wa kanisa la EAGT, mwana CGM, tumia mitandao yako vizuri. Tumia mitandao kwa faida. Haleluya. Nilimshangaa Bishop alipokuwa anafungua kambi hapa, alisema akisearch simu 10 hapa atakuta message za ovyo. Si ndivyo alisema baba yetu yule? Alisema atakuta message za ovyo kwenye simu. Lakini mimi nasema wakati wengine wanapotumia mitandao hii ya kijamii wanaitumia vibaya, labda wanaitumia kwa mambo ya dhambi, wanaitumia kwa mambo ya kutongozana, wanaitumia si kwa mambo ya kuchumbiana. Wewe tumia mitandao kwa kuhubiri Injili. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Haleluya. Tambulisha kituo chako mahali ulipo. Unapatikana wapi? Unatokea kanisa gani? Mchungaji wako ni nani? Vipi Mungu anatenda kazi pale kituoni? Yaweke kwenye mtandao. Haleluya. Yaweke hayo mtandaoni, watu wajue pale mahali unapotokea. Patambulishe kupitia mitandao hii ya kijamii, patambulishe hapo. Jitambulishe wewe ni nani katika Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Alo, jitambulishe. Piga piga bega lake, mwambie jitambulishe. Piga piga bega lake, mwambie jitambulishe. Unajua wengine wanafanya mchezo, ngoja niwapige ngumi hapa. Ambie jitambulishe. Unajua pale mtaani watu hawakujui. Unajua kule unakotoka hata hawakujui. Lakini hebu jitambulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jitambulishe kupitia mitandao ya kijamii. Mtambulishe Yesu ambaye ametenda makuu kwenye maisha yako.
Haleluya. Tambulishe Yesu. Hiyo ni injili ya kisasa ya kuwafikia watu wote, wawe wazungu, wawe Waarabu, wawe Masai, wawe watu gani, wanene, warefu, wembamba, watapata hizo message za kwenye mitandao zinazosema Yesu Kristo bado hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mpaka sasa hivi bado anaokoa, mpaka sasa hivi bado anaponya magonjwa. Acha kuteseka. Waambie acha kuteseka, Yesu bado anaponya. Haleluya, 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 haleluya. Sisikie ameni zenu. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Acha nikwambie, acha nikwambie. Unajua Christ Gospel Messengers hawa ndio jeshi la kanisa la EAGT. Sasa mwanajeshi halemai lemai, mwanajeshi azubai zubai, mwanajeshi yuko tayari saa yoyote na wakati wowote. Mwanajeshi yuko tayari. Piga piga bega lake, mwambie wewe ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi. You are a soldier in the army of the Lord. Wewe ni askari katika jeshi la Mungu. Sasa askari ukimkuta pale amevalia makombati yake na buti zake na kibegi cha mgongoni, amevaa na ile kofia na manyota kwenye mabega, alo, huyo sio wa kumchezea. Kwa hiyo wewe ni askari katika jeshi la EAGT, katika kanisa letu wewe ndio askari. Piga piga bega lake, mwambie kwamba usilemae lemae, usizubae, wewe ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe tena. CGM, CGM, CGM. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni askari katika jeshi ya Mungu. Wewe ni askari kijana, kijana Mkristo uliyeokoka. Wewe ndio askari. Sisi wazee tunapita, lakini umebaki wewe. Wewe ni soja katika kanisa la EAGT. Na soja askari huwa hababaiki wala hababaishwi na chochote. Peleka injili bila kuogopa. Peleka injili kama shujaa. Peleka injili kama simba aliyelala njaa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Yesu asifiwe, asifiwe. Sema if I die let me die. Sema if I die let me die. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Ya. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Ya maka baba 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 baba. Yesu asifiwe, asifiwe. Ungewaangalia ndugu zetu katika Biblia waliotutangulia katika jambo hili ambalo mimi Pastor Eni nimesimama hapa kukunenea, ungeona jinsi ambavyo hawa watu hawakuwa na uoga, hawakuwa na hofu kama wewe, hawakuwa na mashaka, hawakuwa na wasiwasi, walikuwa tayari kwa lolote, walikuwa tayari. Hawa ndugu zetu walikuwa tayari. Walikuwa tayari kwa lolote. Sijui kama uko tayari kwa lolote, lakini hawa ndugu zetu walikuwa tayari kwa lolote. Haleluya. Hebu tuone andiko moja la Matendo sura ya 20. Tuone andiko hilo la Matendo ya Mitume. Hebu tuone sura ya 20 mstari wa 24.
Matendo ya Mitume 20:24.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu,
Kama kuumaliza mwendo wangu
kama kuumaliza mwendo wangu
na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu,
na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu,
kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
kuishuhudia habari njema ya neema hii niliyopewa. Haleluya! Pigia yeye makofi na vigelegele, pigia yeye makofi na vigelegele. Huyu mtumishi mwenzetu anasema siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. If I die, let me die. Umesikia? Sihesabu kwamba uwepo wangu katika Don Bosco, uwepo wangu katika Frelimo, uwepo wangu katika Iringa, uwepo wangu katika si Wambingeto huko ulikotokea Mibiki Mitali, sijui Lupembe Lwasenga, uwepo wako pale ni nini? Huyu mwenzetu anasema mimi sioni kama ni kitu cha thamani mimi kuwepo hai zaidi ya kupeleka gospel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka sura ya vijana wa CGM, sura kama hii tunayoiona hapa. Tupate watu wanaosema kwamba mimi sijali, mimi sihesabu hata maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani, mimi nikifa acha nife, lakini lengo langu ni moja tu, niseme habari za Kristo bila kunyamazishwa na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakubali unakataa? Unakubali unakataa? Haleluya. Na wewe pia huoni maisha yako ni kitu cha thamani. Ni mpaka umalize ule mwendo au ile kazi ambayo umepewa na Kristo Yesu. Huyu Paulo aliona hivyo kwamba sihesabu kwa maisha yangu ni kitu cha thamani. Tatizo tunahesabu maisha yetu kuwa ni kitu cha thamani, kwamba siwezi kwenda watanikata kichwa, siwezi kwenda watanichinja, siwezi kwenda watanikamata, si watanitukana, watanifunga. Umeona, ukisoma kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, wakati mwingine kitabu hiki kinaitwa Matendo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliuawa kwa ajili ya Injili. Watu walikatwa vichwa kama kina Yakobo kwa ajili ya Injili. Lakini ulimwengu wa wakati ule ulipoona ya kwamba watu wanakatwa vichwa kwa ajili ya Injili, watu walisema imani ile pale ndio ya kweli. Kwa nini wanakatwa vichwa? Kwa nini wanauawa? Kwa nini wanafungwa gerezani? Mbona kule hawafungwi? Basi kule ndiko kuna Mungu wa kweli. Na ndio kanisa liliongezeka kwa kasi, kwa sababu watu waliamua wakasema kule ndio imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga piga bega lako, mwambie usiogope mateso, usiogope atakayokupata. Haleluya. Usiogope atakayofanya nini? Mwana CGM wa kweli haogopagi mambo yatakayompata kwa ajili ya kutangaza habari za Yesu. Umesikia? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mpendwa hapa miaka ya nyuma sana. Huyo rafiki yangu tulikuwa tunahubiri naye huko mitaani. Siku moja tulikwenda, kuna kilabu fulani kiko hapo, sijui wanaita kilabu gani. Tulipiga injili pale. Hapa hapa ndani ya mji. Piga injili. Walitukamata wakasema wakamateni hao vijana. Tulikuwa vijana wadogo, tulikuwa wavulana siku hizo. Siku hizo tulikuwa wavulana. Haleluya. Wakasema kamateni vivulana hivyo. Wakatukamata. Umesikia? Hebu njoo mara moja. Walitukamata namna hii. Alafu wakaitana, njoni muanyweshwe pombe.
Pamoja na hayo yote, midomo yetu haikuacha kumtamka Kristo.
Amina.
Haleluya. Tuliendelea kuzungumza, lakini Bwana alituokoa katika hilo janga.
Amen.
Wanapoleta pombe ili watunyweshe, Mungu alileta utisho mkali. Mungu alichanganya lugha zao, wakaanza kugombana wao kwa wao.
Amina.
Mmekosea kuwatendea hivyo hao wavulana, mmekosea. Wakaanza kushambuliana, mwisho wakatuachia, tukatoka tukaenda zetu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Si, unaona huyu hajui kupiga kigelegele, na ndio nimesogeza mpaka maiki pale nikasema pigia Yesu kigelegele. Yeye hawezi kupiga kigelegele, anapiga kigelegele cha ndani kwa ndani. Unaitwaga nani?
Wisdom. Wisdom.
Wisdom. Wisdom nani?
Mwavile.
Mwavile. Unatokea wapi?
Mnazi.
Wapi?
Mnazi.
Mnazi. Hata sijui iko wapi hiyo mnazi. Mungu akubariki. Ndio inaitwa mnazi ile. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama ni mnazi ile tunaijua. Haleluya. Haya makongamano tumeyapeleka sana pale na tutayapeleka tena. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unapokusudia kusema habari za Yesu, sema sema habari za Yesu, usiogope, usinyamaze, sema sema tu habari za Yesu. Yaani miujiza iko hivi nyuma yako, miujiza iko pamoja na wewe. Sema sema tu, wala usiogope na wala hautajua Mungu atakuokoaje, Mungu atatendaje. Wewe sema sema tu bila kuogopa. Mwambie mwenzako, if I die let me die. Haleluya. Tupige Yesu makofi, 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 makofi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo wafikie watu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Tumia Facebook, tumia YouTube, tumia Instagram, tumia FB na kadhalika na kadhalika. Tumia mtandao ule mwingine siku hizi umezuka, wanasema mtandao wa X. Tumia hiyo, fikisha ujumbe wa Yesu Kristo. Fikisha habari njema za Yesu. Tuko pamoja? Wangapi watafanya hivyo? Kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Pokea, pokea hiyo ingie ndani yako. Pokea hiyo ingie ndani yako. Kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea. Kwa jina la Yesu. Ya. Jambo jingine jema la ajabu. Jingine jema la ajabu. Fanya huduma kwa jamii. Fanya huduma kwa nini? Kwa jamii. Hii inaitwa community outreach. Fanya huduma kwa jamii. Ninamaanisha kwamba tenda mema. Mema yako yaonekane, yajulikane katika mtaa. Haleluya. Mema yako yajulikane pale mtaani. Tenda mema kwenye jamii. Umesikia? Usiwe mtu wa kukimbia kimbia. Usiwe mtu wa kukimbia ki. Unajua Rais Magufuli ambaye sasa hivi hatunaye alianzisha kitu fulani kinaitwa kila siku ya Jumamosi kufanya usafi. Unakumbuka hiyo? Sasa kufukua mitaro, kusafisha mabarabara, kusafisha sijui mazingira, kusafisha nini, alianzisha huyo mheshimiwa. Sasa ukiona imefika Jumamosi, Usikimbie na kapikipiki kako kwenda mjini. Nenda kaunge tela kwa wale watafanya wa mataifa. Na wewe kafanye, tenda mema. Haleluya. Na wewe nenda kaunge tela hapo, fanya mema katika jamii, jamii ikujue ya kwamba kijana huyu tunaye hapa mtaani ni mtenda mema. Injili nyingine jamani ni kwa matendo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Injili nyingine ni kwa nini? Ni kwa matendo. Fanya vitendo vyako vimtangaze Kristo. Amen. Amen. Vitendo vyako mwana CGM vimtangaze Kristo. Hiyo ni injili ya kutumia matendo yako kupeleka habari za Yesu kwa wengine. Na injili ya matendo ina nguvu kuliko injili ya maneno. Sawa. Kaka anasema amen. Inawezekana ulishafanyaga injili ya matendo. Injili ya matendo ina sauti kubwa kuliko injili ya maneno matupu. Piga piga bega la mtu, mwambie fanya kwa vitendo bwana. Fanya fanya kwa vitendo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wangapi wako tayari kuiishi hiyo? Jina la Yesu libarikiwe. Pigie Yesu makofi Bwana wetu. Pigie Yesu makofi Bwana wetu. Pigie Yesu makofi Bwana wetu. CGM! CGM! Kama tuko Iringa, sikia. Kama tuko Iringa. Mkurugenzi yuko hapa kweli? Yupo. Samani mkurugenzi. Usije ukasema mawazo ya huyu bwana mdogo yakoje. Lakini nataka kusema hivi. Kama siku nikipata bahati ya kuwa msemaji kwenye makundi kama haya, siku hiyo tutaandaa kambi la kuhubiri tu. Hilo ni kambi la kuhubiri. Hebu sema kambi la kuhubiri. Si mpaka Tanzania ituogope. Si mpaka Iringa ituogope. Si mpaka mji huu tuogope. Haleluya! Haleluya, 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 haleluya. Haleluya! Kwa hiyo tukiisha kuwafundisha namna hii, siku nyingine tutatengeneza kambi la kuhubiri tu, kuvuruga huu mji wa Iringa mpaka ukubali sheria yake. Mkurugenzi, tukilichukua hili jeshi tukalitoa huko nje, tukasema tunauvuruga huu mji, huu mji utapinduliwa upside down, kwa sababu nguvu kazi iko mahali hapa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unasikia? Unasikia? Sijui hiyo itatokea lini. Sijui ni wakati gani itatokea hiyo. Lakini mimi naitamani. Ninaitamani siku hiyo itokee, siku ya kuvuruga huu mji kwa injili ya Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema amen. Sema hilo jambo lina nguvu kubwa. Sema ina nguvu. Piga kelele na mayowe na vishindo na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi siku tukienda kweli tukamweka huyu kaka aliyetoka Mnazi, huyu kaka, tukasema Bwana, hebu simama hapo na maiki, hubiri Yesu, na sisi unavyotuona tuko nyuma yako. Hivi kweli hata hubiri huyu? Hata hubiri kweli huyu? Lazima atahubiri mpaka mambo yaeleweke. Lazima atahubiri mpaka kieleweke. Atahubiri mpaka kieleweke. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, ninatamani hiyo kitu kama nini? Yaani ninatamani.